Tunaendelea kuizungumzia. Basi ukiwa kwenye Winnipeg Swahili TV, tunaendelea kuwaalika wote wapendwa watazamaji ambao mnaendelea kutufuata kutoka jijini Winnipeg. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha na kuendelea kukualika ili kuweza kujiunga pamoja nasi. Na ikiwa unaendelea kutufuata vizuri, unatufuata kabisa vizuri vizuri, basi utaweza kujiunga pamoja nasi. So kwa hivyo acha Mungu aendelee kutulinda. So tuendelee kujiunga, tuendelee kujiunga, tuendelee kujiunga ili tuweze kabisa kuzungumzia kile ambacho Mungu anataka tuweze kuzungumza siku ya leo. Na bila kukawia, ningependa tu kukualika ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa wa Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo kumbuka kwamba tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook na tunaendelea kabisa kujiunga pamoja nawe. So kwa hivyo nitakwenda tu kukualika na nitakwenda kukukaribisha ili uweze kuwa pamoja nasi katika hii mada ya leo. Kumbuka ni Winnipeg Swahili TV. Na bila kukawia tutakwenda tukuzungumza siku ya leo ambapo tutakwenda kuwaalika na Mungu atakubariki. So kwa hivyo acha Mungu wangu akubariki na aendelee kuwa kabisa wa baraka kwako. So tutakuomba ikiwa unaweza kujiunga pamoja nasi, tutashukuru na kuendelea pia kuchangia hii video ama hii program ambayo tuko nayo. Ndani ya studio ni Solomon Baleke ambaye anaendelea kukuletea. Na natumai ya kwamba unaendelea kutufuata, unaendelea kujiunga pamoja nasi. So bila kukawia, kuna jambo ningependa kwanza tuweze kulizungumzia siku ya leo wakati ambapo tutakwenda kuongea sana. So jambo lenyewe ni kwamba niko hapa na bila kukawia wala bila kwenda mbali wala bila kwenda wapi, tungependa tuweze kuzungumzia mada yetu ya leo ambayo tuko nayo ndani ya studio. Na acha tu nikukaribishe na nikuambie kama kuwa kwetu hapa sio kwa msiba, lakini ni kwa sababu Mungu ametupatia hii nafasi ama hiki kibali ili tuweze kuzungumza tena siku ya leo. Na kuwa kwangu hapa sio kwa bahati mbaya, lakini Mungu alipenda tuweze kuzungumza, tuweze kuongea na zaidi ya yote tuweze kujadiliana. Sio kusema kwamba tuko bora zaidi kushinda wale ambao wamepata nafasi, lakini ni neema ya Mungu tu imeweza kutufanya tuweze kupatikana hapa. Na ikiwa tulipata hii nafasi iliyo nzuri, iliyo bora, iliyo safi, ili kuweza kuzungumzia mambo ambayo tunayo. Na kumbuka, katika hii hali tuko tunazungumzia jambo fulani ambalo ni jambo ambalo linakuwa jambo la, sio kwamba ni jambo kawaida, lakini ni jambo ambalo linakuwa linachanganya kutanda, tuseme kutembea na ulimwengu, yani tuseme mwa hiyo hali ya hivyo. Lakini jambo ningependa kusema kwamba wakati ambapo mitume walikuwa wanazungumzia mambo, walikuwa wanazungumza kufatana na kipindi ambacho walikuwa wanapita ndani, na ilikuwa inamfanya Mtume Paulo kuandika mabarua kufatana na wakati ambapo tulikuwa tunauishi. Lakini leo ningependa tu kukukaribisha ni kualike kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kabisa kualika kila mara na kuambia kwamba muweze kujiunga pamoja nasi katika kila hali yoyote. Ikiwa unatufuata, basi upendo wa Kristo uwe pamoja nawe ikiwa unatufuata. Na ikiwa uko pamoja nasi, utaenda kushare video hii kwa watu wengine ili nao waendelee kutufuata. So kumbuka tuko kwenye YouTube pia, tuko kwenye Winnipeg Swahili TV pia, tuko kwenye YouTube live. So unaweza kutufuata pale na Mungu anaweza kukubariki. So kwa hivyo acha tuingie mara moja. Kumbuka nisema kwamba tutaweza Kuwa na muda ambao tutazungumzia mambo fulani ambayo ni mambo ya kutusaidia katika familia, katika jamii zetu. Na mbele nitaendelea, nitakwenda kumuomba Mungu kwanza, kwa sababu katika kila jambo ambalo tunalizungumzia lazima tumpatie Mungu, wala tumweke Mungu katika kila mipango yote. Acha tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao tunakuwa hapa, ni wakati ambao tunakwenda kusikiza sasa neno lako. Tunakwenda kuongelea mada fulani ambayo inaweza kuwa ni mada inaweza kuleta watu wakaielewa vibaya, lakini tupe rehema na neema ili tuweze kuelewana na hiki kitu kiweze kuwa cha kutusaidia, maana kesho ama kesho yake watu waelewe kwamba tumefanya kazi iliyo bora, maana utumishi kwa wote ndiyo jambo la maana. So kwa hivyo Mungu tunakuomba utubariki, ututie nguvu ili tutakapoanza tuanze na upendo wako na tumalize na amani yako. Basi kwa hivyo tunaomba na kuamini, amen. Basi karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata kutoka hapa jijini Winnipeg. Na kwa hivyo singebudi kualika wala sina budi kualika, naendelea tu kuwakaribisha na kuendelea kusema mkaribie kwenye mada yetu ya leo. Na ikiwa tuko hapa kwenye hii mada ni kwa sababu Mungu ametupatia hii nafasi ili tuweze kuzungumzia hili jambo. Na hili jambo ambalo tunalizungumzia ni jambo la maana, jambo la baraka, jambo ambalo linakwenda kusaidia jamii. Na wakati ambapo tuko tunasaidia jamii, inamaanisha kwamba sisi wote tuko kwa ajili ya kupiganisha wala kulinda ukoo, desturi na madhumuni yetu. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha na kukuambia kwamba wewe jiweke pamoja nasi ili tuweze kuzungumza tena kuhusu hii mada yetu ambayo tunayeizungumzia siku baada ya siku. Na bila kukawia, ningependa tu nilisome neno la Kristo ama nisome neno la Bwana katika Biblia yetu ambayo tulipewa na Mungu. Na neno ambalo ninakwenda kulisoma siku ya leo, neno ambayo ninakwenda kuisoma siku ya leo ni neno ambayo iko katika kitabu cha Mathayo, Mathieu ama Mathayo 19 mstari wake wa 5. Tunaweza anzia kwa mstari wa 5. Yes, tunaweza anzia tu pale. Tunaweza anzia pale kwa mstari wa 5 ambao unakwenda kutupeleka mahali. So kwa hivyo tungeweza kukualika tu na kukuambia kwamba uweze kujiunga pamoja nasi. Na zaidi ya yote utakwenda kujiunga tu pamoja nasi ili tuweze kabisa kuzungumuza. Basi kama kawaida nitakwenda tu kusoma ujumbe wa leo ama neno la leo ambalo tunakwenda kulizungumzia siku ya leo. So neno ambalo ninakwenda kulisoma kama kawaida nikwambia litakuwa katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ambaye mnajua kama kawaida Mathayo ni nani? Alikuwa mojawapo ya watumishi wa Kristo, na kwa hivyo tutakwenda kumzungumzia leo na juu ya nini. Kuna sababu kubwa unaweza kujiuliza mbona akaanza na neno la Mungu? Kwa sababu kwa kila kitu ambacho tunakifanya lazima tuanze na neno la Mungu. Na kwa hivyo ikiwa tunaweza anzisha na neno la Mungu ni kwa sababu tunajua kwamba kuna nguvu katika mambo ya Mungu. Na leo niko nazungumzia kuhusu hili jambo. Biblia inasema inasema hivi, 19:5 Mathayo. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumupa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya usherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Acha nimalizie pale. So nilipenda kwamba tuweze kulisoma hili neno, kwa sababu ni neno ambalo linakwenda kutusaidia, ni neno ambalo linakwenda kutuweka tena pamoja. Na lengo kubwa zaidi la mimi kusoma hili neno ni kwa sababu ya kuweza kuelewa, kwa sababu ukiangalia mada yetu ama topic yetu inazungumzia kuhusu talaka ama ndoa kuvunjika. Yani swali limekuwa hili kusema hivi, mbona ndoa zinaendelea kuvunjika baada, ijapokuwa tuna mafunzo ya ndoa, tunakuwa na mafundisho ya kufundisha, tunakuwa na masemina za ndoa, tunakuwa na wachungaji wanafunza, tunakuwa na watu wengi ambao wanafundisha kuhusu ndoa, lakini bado tunaendelea kuachana ama watu wanaendelea kuachana. Na swali linakuwa, hawa wazee ama hawa watu wa zamani ambao walikuwa na ndoa, hawa wazee wa zamani walikuwa na ndoa, walifanya ndoa, wakazidumu ndani, wengi wamoja walikuwa na wake wawili watatu, wengine hawakuwa na wake wengi, lakini wakafika mkiwango ambapo walizikana mpaka, yani tuseme walifikishana kwa wakati wa kuzikana bila hata tetezi ya ndoa, na haikuonesha kwamba, haikumaanisha kwamba hawakuwa na migogoro wala hawakuwa na shida katika nyumba zao, lakini waliishi na walifanya vitu kwa umoja, kwa pamoja. Nimekusomea hii kurasa katika Biblia ambayo inasema kwamba hata wamekuwa si mwili mwili tena, bali mwili mmoja, bali waliunganishwa na Mungu, aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Unaona, akawajibu ama akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. So nataka kusema kwamba yaonekana kuanzia mbele mambo ya talaka haikuwa, vitu kuhusu talaka havikukuwa. Sijui kama tutaelewana. Vitu kuhusu talaka havikukuwa, jambo kuhusu talaka halikukuwa.
Halikuwa lina exist, lakini lilikuja kutokea wakati ambapo Musa aliona kwamba watu wamekuwa vichwa ngumu, talaka ikatokea. Akawaambia kumbe unaweza kumtalaka ama kumtalaki mke wako, lakini akawapatia sharti, akawaambia unaweza kumtalaki mke wako ama unaweza kuachana na mke wako isipokuwa tu kwa kipindi fulani ambacho tunasema kukosa uaminifu katika ndoa. Yaani ukimpata katika uzinzi, vile vile inaweza tokea kwa mwanaume. Mwanamke anaweza mpata mwanaume katika uzinzi, yaonekana ina mbo. Wakati mmoja sisi ambao tumemjua Mungu, wakati mmoja tunajaribu kuongea mambo straight kwa Bible. Hatuquote tofauti kufuatana na jinsi tunaelewa, lakini tunaenda na Biblia. Wanasema kama anaweza kumwacha mwanamke, unaona? Lakini kwa sababu ya wanadamu pia tunasema mwanamke anaweza kumwacha mwanaume pia. Hiyo ni mwanadamu, lakini Biblia ya Mungu inasema mwanaume anaweza kumwacha mwanamke ikiwa amempata katika hili tendo. Sitaki uniquote tofauti, ila nataka unifuate kile tunakwenda kuzungumzia leo. So kwa hivyo nilipenda kuambia kwamba tuko na hii mjadala ili tuweze kuongea. Nikasema kwamba tutawapatia nambari ya simu, ikiwa unaweza jisikia utapiga simu yako, unaweza kupiga simu kupitia kwa hiyo laini na tunaweza kukupata kabisa, kwa sababu kila kitu ni kuweza kuelewana na kujadiliana. So namba ya simu inaweza kuwa pale ambayo iko hapo mbele, ambayo iko 204-8694460. Unaweza kuipiga, lakini sio sahihi, unaweza kuipiga. So kwa hivyo ningependa tu kukualika nikwambie endelea kujiunga. Kuna kitu kidogo ningependa kwanza tuweze kujadiliana ama tuweze kuangalia. Kuna ka video kidogo nimeweza ku-extract mahali fulani, na haka ka video nikaona kama kako very important na very useful kwa jamii letu. Najua wamoja wanaweza kuichukulia kwamba ni bias, kwa sababu hakuna siku mtu ataongea kitu cha kusaidia familia ama jamii na kiwe true ama kiwe straight. Hapana. Kitaleta tu changamoto, kitaleta tu shida, kitaleta tu sababu, kwa sababu kila mtu atakitafsiri tofauti na vile ambavyo anakielewa. So ningependa usikitafsiri jinsi unakielewa, lakini kichukulie jinsi ule anayekifundisha anakifunza, na itakuwa kia baraka sana kwako. So kwa hivyo nitakwenda kukuchezea haka ka video tukasikie tu kidogo. Baada ya kukasikia nitakurudia na niweze kuongea na wewe tena, tuendelee na tutafungua simu yetu ili tuweze sasa kusikia kile ambacho tunaweza kukifanya, na Mungu atatusaidia, Mungu atatutendea yale ambayo wakati tuko hapa tunajaribu kuangalia tunaweza kusaidia namna gani, tunaweza kuangalia namna gani, tunazungumuza, lakini je, kuzungumuza kwetu kunaweza kuleta amani fulani katika ndoa, kunaweza kuleta suluhisho fulani katika ndoa? Basi ni wewe tu kujua jinsi utaweza kufanya. So kwa hivyo Mungu akubariki. Acha tuende kuangalia haka ka video ka dakika kama 2, 3, 4 na katatusaidia zaidi. Acha tukukaribishe na uendelee kuenjoy kuhusu hili jambo kidogo la huyu mama. Mungu akubariki.
What is a family? What is a church? What is society? What is a community without the men? Tell me. And as you meet people who can comfortably say, I can do life on my own. I can do without a man. The same people who can do life without a man are struggling with masturbation, are struggling with sex toys, struggling with pornography, struggling with prostitution. But they can do without a man. The same people who can do without men are in dire need of children. And they say, I don't want commitment.
I can just get someone to make me pregnant and I take care of the baby. Look at where the devil is headed with us. This society is no society without the man. The sooner you understand it, the better. Kwa hivyo kama Bwana alienda akawacha wewe, Kiswahili ni ya Migori. If your husband left you and you keep on saying, let me see how far he goes, I tell you the devil will take him very far. I will take care of everything. Yes, you will. But I can assure you, the devil is working in your life. The devil has stolen your husband. The devil has stolen your wife. The attitude you wear is not, let me see how far they can go. No, the attitude you wear is that that which belongs to me has been stolen. I must get it in Jesus' name. Yeah. We must get it. Ni yako. Allow me finish. This has been the strategy of the devil for ages, to render men adulterous, render men irresponsible, render men careless. And when you see this, just understand that the foundation has been tampered with. So when you see a man, when you see a husband becoming adulterous, becoming irresponsible, becoming careless, the devil has actually attacked your family to render the foundation weak. You don't help him make it more weaker. You don't. You don't. How did God handle it? He knew that the pair had become helpless. He knew it. Adam and Eve. And in and of themselves, they could not do anything about their state. He knew the family had been tampered with, and he immediately rolled out the plan of redemption as an intervention to rescue the only plan that he has for repopulating heaven. He was not going to blame anyone because he knew both were helpless. For the mistake that they did, God was not going to blame man. God was not going to blame the woman. No. On the contrary, he was going to redeem them. So what do you do when a spouse, when a child has been attacked by the devil? When the devil has stolen them, when the devil has taken them to destroy them and kill them, what do we do? That is the question. God himself didn't blame. God himself redeemed, looked for them. I know we have perfected the art of blame. And instead of rolling out the plan of salvation, we have sought to look for something or someone to blame on our failed marriages. God is dependent on a sober spouse for the salvation of their spouse and children. So I don't believe this other cliche that says it takes two for marriage to work. Have you heard about it? Yeah. They say it takes two for marriage to work. So if the devil knows that is how you understand it, he will only deal with one of you because he knows you will quit once he deals with one of you. It only takes one sober child of God for marriage to work. One sober. That when he attacks my marriage and family, I simply roll out the plan of salvation. So when you say, I will go, we are moving to our families to save. The way you save a drunkard out there in a crusade, the way you save a prostitute out there in a crusade, the way you save whoever out there in a crusade is the same way you should save your family. Hallelujah. Why should it become difficult with your family? Why should we take all this music out there and not have it in our families? Why is it possible with God?